قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. اللهم اجعلنا وايانا خالصة لوجهك الكريم، اللهم آمين. Baada ya kusoma katika kitabu hichi Ar-Risalatu fi bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa, kuhusiana na kumwamini Mwenyezi Mungu pamoja na kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama. Bismillah, tunaendelea kukisoma kitabu hichi kwa kuingia katika kuelezea namna ya kuwaamini malaika. Amesema mtunzi, al-imanu bil malaika, kuwaamini malaika. Yajibu al-imanu bil malaika, inalazimu kuwaamini malaika, na ambaye hajaamini huyu anakufuru, anartadi. Wa annahum ibadun mukramun, na kwamba hakika wao ni waja wenye kutukuzwa, ni waja watukufu. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa waliloamriwa, kwa waliloamrishwa, na wanafanya wanayoamrishwa. Kila ambacho malaika anafanya hicho ameamrishwa na Mwenyezi Mungu kukifanya, na Mwenyezi Mungu haamrishi kufanya maasi. Kwa hiyo malaika hawaingii katika kufanya maasi. Wa anna Allaha khalaqahum, na inalazimu kuamini kwamba hakika Mwenyezi Mungu amewaumba wao liibadatihi, kwa ajili ya kumwabudia yeye, la limusaadatihi, sio kwa ajili ya kumsaidia yeye. Malaika sio wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, bali ni waja wenye kutukuzwa ambao wameumbwa kwa ajili ya kumwabudia yeye. Sisi wanadamu na majini tumeumbwa kwa ajili ya kuamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ama wao malaika wameumbwa moja kwa moja kwa ajili ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana hakuna katika wao ambaye ni muovu, ambaye ni mwenye kuingia katika haramu, ambaye ni mwenye kuenda kinyume na alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Wao sio wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, sio kama alivyodai Ibn Taymiyyah Al-Harrani kwenye kitabu chake Talbisul Jahmiyyah, akasema kwamba almalaika awanullahi, kwamba eti malaika ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Kusema hivi ni kufru na ni kutoka kwenye Uislamu. Liannahu la yahtaju ila shay'in abada, kwa kuwa hakika yeye Mwenyezi Mungu hahitaji chochote milele. Mtu kumnasibishia Mwenyezi Mungu kuhitajia ni kufru na ni kutoka kwenye Uislamu, ni azandaqa. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna Allaha laghaniyun 'anil 'alamin, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuhitajia kila kisichokuwa yeye. Wa amma ma yaquluhu ba'dhu nnasi, na ama wanachokisema baadhi ya watu, anna almalakaini, kwamba hakika malaika wawili kwa wanavyodai wao, Haruta wa Marut, malaika hao Harut wa Marut, shariba alkhamra, walikunywa pombe, fasakira, wakalewa, thumma qatala alwalada, kisha wakamuua mtoto, wazana ya bimraatin, na wakamzini mwanamke, wakamuingilia mwanamke wakafanya naye zina. Faftiraun alaihima, basi ni uzushi dhidi yao, ni kuwazushia hao malaika wawili. Lianna almalaikata maasumuna, kwani hakika malaika ni wenye kuhifadhiwa kuepukana na maasi. Kwa hiyo mtu asiingie kwenye kusimulia kisa hichi ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema katika Qur'ani, la ya'suna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa waliloamrishwa, wayafaluna ma yu'marun, Na wanafanya wanayoamrishwa. Kila ambacho wanafanya, wanafanya kwa sababu wameamrishwa. Kwa hiyo mtu asije akanasibisha kwamba malaika fulani ameingia katika haramu au ameingia katika jambo baya, kwa sababu kila wanachofanya malaika ni kwa sababu wameamrishwa. Kwa hiyo kusema kwamba malaika sijui wameua mtoto, eti wamezini, wamekunywa pombe, ni kunasibisha kwamba Mwenyezi Mungu aliwaamrisha hawa malaika kufanya mambo hayo ya haramu, na jambo hilo ni kufuru. Na kunasibisha mambo hayo kwa malaika ni kufuru na ni kutoka kwenye Uislamu. Na uhakika wa mambo ambapo pamethibiti ni kwamba baada ya kufa Sayyiduna Suleiman Nabiyullahi alayhi salatu wassalam, watu wa Babil ambao ni sehemu iliyopo Iraq walichanganya baina ya muujiza na uchawi, hawakutofautisha baina ya muujiza na uchawi. Ndipo wakatumwa wakaamrishwa hawa malaika wawili Harut na Marut kwenda kwao kwa ajili ya kuwafundisha uchawi ambao hamuna ndani yake kufuru. Uchawi ambao waliwafundisha watu hawa ni uchawi ambao hamuna ndani yake kufuru, na waliwafundisha ili wabague baina ya muujiza na uchawi. Pia wakawatahadharisha kutokana na kuufanyia kazi. Waliwaambia kwamba pia wasiufanyie kazi uchawi huo. Lakini haya yaliyobakia kwenye kuzusha kuhusiana na Harut wa Marut kwamba eti mwisho wakazini naye huyo mwanamke, na huyo mwanamke eti ni nyota inayoitwa Zuhra, kwamba amegeuzwa kuwa ni nyota ambayo inaitwa Zuhra. Huo ni uongo na ni uzushi, na ni miongoni mwa visa ambavyo wamevizusha Mayahudi na watu wakavipokea. Haifai kabisa kupokea visa kama hivyo. Kwa hiyo wewe ambaye unasimulia kuhusiana na mambo ya sira, usichukue vitabu ukajisomea mwenyewe ukaja ukawasimulia watu. Vitabu vinapokewa kwa sanadi yenye kuungana, elimu inapokewa kwa sanadi yenye kuungana, na kila kisa ambacho kinasimuliwa inaangaliwa kinaenda sahihi na dini ya Uislamu, kinaenda sahihi na elimu ya dini. Ikiwa hicho kinaenda kinyume na Uislamu, hicho moja kwa moja tunasema kwamba ni uongo na ni kinyume na dini ya Uislamu. Wahum, na wao, ayil malaikatu, yani malaika, laisu dhukuran wala inatha, sio wanaume wala wanawake. Haifai kusema kwamba wao ni wanaume wala haifai kusema wao ni wanawake. Naam, malaika wanajigeuza kwenye maumbile tofauti, lakini hawajigeuzi katika maumbile mabaya. Pia wanajigeuza katika maumbile mfano wa maumbile ya kiume, sio maumbile ya kiume moja kwa moja, mfano wa maumbile ya kiume. Mfano wanapojigeuza kwenye maumbile ya wanadamu, sura ya mwanamme huwa ni wenye kujigeuza bila ya uchi, yani bila ya dhakari mathalan. Hivi ndivyo ambavyo wanajigeuza na ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amewawezesha wao kufanya. Na hawa malaika hata kama watajigeuza kwenye jumbile, huwa hawaingii kwenye matamanio, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajajalia kuwa wao wakijigeuza kuwa ni wenye kujigeuza pamoja na kuwa na maumbile na tupu ya kiume. Na wao hawaingii kwenye matamanio kama vile kula au matamanio ya kunywa au matamanio ya kutazama uchi mathalan, au matamanio ya kuingia katika tendo la ndoa na mfano wa hivyo. Mwenyezi Mungu amewahifadhi kutokana na hilo. La yakuluna wala yashrabun, hawali wala hawanywi. Kwa hiyo kile walichodai hao wanaosingizia kwa Harut na Marut kwamba eti walikunywa pombe kisha wakafanya kadha wa kadha, hili mwanzo wa uongo ni hapa waliposema kwamba eti hawa malaika walianza kunywa pombe ndipo wakaweza kufanya hayo mambo mengine. Hapo ndiyo mwanzo wa uongo. Na mwanzo wa uongo zaidi ni pale waliposema kwamba eti malaika hao walikuwa kwenye jumbile la wanaume wakamtamani huyo mwanamke ambaye anaitwa Zuhra, kwa sababu malaika hata wakijigeuza kwenye jumbile la wanadamu huwa hawawi na tupu, huwa hawawi na dhakari. Wala yashrabuna, wala hawanywi, wala yanamuna, wala hawalali, wala yataabuna, wala hawachoki, wala yatawaladuna, wala hawazaani, kwa sababu wao hawajapewa matamanio wala hawafanyi tendo la ndoa. Wao ni wenye kuwemo ndani ya kufanya ibada tu. Kila mmoja amepewa kazi zake katika wao hao malaika, hawamuasi Mwenyezi Mungu. Wa mimma yambaghi alihtimamu biha, na miongoni mwa mambo ambayo, miongoni mwa vitu ambavyo inatakikana kuvitilia umuhimu, maarifatu ashratan minhum, ni kuwajua 10 kunako hao malaika, kujua majina yao. Wahumul madhkuratu fi manzumati aqidati alawami, nao ni wenye kutajwa katika mashairi ya aqidatul awam. Kuwajua malaika 10 hawa kwa majina yao, au pamoja na kujua kila mmoja kazi yake, sio faradhi aini kwa kila mmoja, tofauti na walivyotuhumu baadhi ya washereheshaji wa aqidatul awami, bali ni faradhi kifaya kuwajua, sio faradhi aini, ni faradhi kifaya kuwajua kwa majina yao. Kila mmoja katika Muislamu ni muhimu pia ajue majina yao hawa malaika 10. Ndiyo maana mtunzi wa kitabu akataja na akasema kwamba ni muhimu kujua 10 katika wao kwa majina yao, nao ni wenye kutajwa katika mashairi ya Aqidatul Awami, ambayo hii Aqidatul Awami ni kitabu cha tauhidi kilichotungwa kwa mfumo wa abiyat. Haithu qala almuallifu, pale aliposema mtunzi As-Sayyid Ahmad al-Marzuqi rahimahullah, As-Sayyid Ahmad al-Marzuqi, Mwenyezi Mungu amrehemu, tafsilu ashrin minhum Jibrilu, Mikalu, Israfilu, Azrailu, Munkar Nakirun wa Raqibun wa kadha, Atidu Malikun wa Ridwanu ihtadha. Tafsilu ashrin minhum Jibrilu, uchambuzi wa 10 katika hao malaika, yani kuwataja kwa majina yao ni huku: Jibrilu ni Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, pia huitwa Israil, na Jibril hufaa kuitwa kwa jina la Jibril au Jabrail. Na Azrail hili ni jina la malaika mtoa roho kwa makubaliano ya Ahlusunna wal Jamaa, na hawajapinga jambo hili isipokuwa baadhi ya mawahabi. Na hili jina hili ni lenye kuthibiti kuwa hili ni miongoni mwa majina ya malaika mtoa roho. Munkar Nakirun, na Munkar na Nakir hawakuitwa hivi Munkar na Nakir kwa maana ya kwamba ni kitu kiovu au ni kitu kibaya, la, hawajaitwa hivyo kwa maana ya kwamba ni kitu chenye kuharamishwa, bali wameitwa Munkar na Nakir kwa sababu umbile lao ni tofauti na maumbile ya malaika wengine. Wao wameumbwa ilhali umbile lao ni lenye kutisha mno, yani umbile lao ni lenye kumwogopesha yule ambaye atakuwa ni mwenye kuulizwa katika kaburi, ikiwa huyo mtu mwenye kuulizwa ni katika waovu, yani ikiwa huyo mwenye kuulizwa ni kafiri. Ama ikiwa ni mwema hataogopa akiwaona hawa malaika wawili Munkar na Nakir. Wa raqibun, na raqib, wa kadha atidu, na hivyo hivyo atid. Raqib na atid hawa ni wale ambao wanaandika mema na maovu ya mja. Hawa ndio ambao mmoja anakaa ubalo wa kulia na mmoja anakaa ubalo wa kushoto, na kila mmoja katika wao inafaa kumwita raqib au atid. Na hawa ni wenye kuandika kila ambacho unakifanya, ikiwa ni wema, ikiwa ni uovu. Mwingine anaandika mema, mwingine anaandika maovu. Yule ambaye anaandika maovu huandika mpaka jambo ambalo ni makruhu, halafu tena mwisho huku wa jioni ndiyo huthibitisha baadhi ya mambo na mengine hufutwa. Bali huandikwa kila ambacho unakifanya katika matendo yako, halafu kinabakishwa kile ambacho ni chema, yani unapata thawabu kwacho, na hubakishwa kile ambacho ni kiovu, yani unapata dhambi kwacho, na yaliyobakia yote hufutwa. Na hawa malaika Raqib na Atid hawaingii chooni, lakini pamoja na kwamba wao hawaingii chooni wala hawajui yaliyomo ndani ya moyo wako, Mwenyezi Mungu anawajuza kile ambacho unakifanya chooni.
Kwa hiyo ukiingia chooni, wao wanakuwepo nje ya choo, lakini wanajua kila ambacho unakifanya ndani ya choo. Pia wanajua ambacho unakipitisha moyoni mwako ilhali wewe umo ndani ya choo. Kwa hiyo wewe mwanadamu ujue kwamba unachungwa kila ambacho unakifanya, kila ambacho unakisema, kila ambacho unakipitisha moyoni mwako, hicho kinaandikwa na malaika wawili, Raqib na Atid. Malaika mwingine ni Malik, ambaye huyu Malik huyu ni mlinzi wa moto, na yeye yupo pamoja na wasaidizi wake, wala haungui. Yeye ni mwenye kuwa na wasaidizi wake 19, na kila mmoja katika hao wasaidizi wake 19 ni mwenye kundi kubwa mno la malaika ambao wanasaidiana katika kuwaadhibu watu wa motoni. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi kutokana na hilo. Na hili kwa wao hawa malaika ni ibada, ni ibada kufanya hivi, na wala wao hawaungui. Hivi ndivyo alivyojalia Mwenyezi Mungu. Na Ridwan huyu ni mlinzi wa peponi. Mtunzi amemalizia beti yake kwa kusema ihtadha, amefuatia, yani Ridwan amefuatia katika utajo, na hii ni ukamilisho tu wa abiyat, na sio maana yake kwamba Ridwan amekuja baada ya kuumbwa hawa huko, bali Ridwan pamoja na malaika wote waliobakia na wengine ambao hawajatajwa hapa wameumbwa kwa mpigo mmoja, yani wote wameumbwa kwa pamoja na sio kwa kuzaliana. Hili tulilolisoma na haya ambayo tumeelezea ni mambo muhimu mtu kuyaweka moyoni na kuyathibitisha ndani ya moyo wake basi na kumponyoka lolote katika mambo haya, na kila ambalo atalisikia au ataliona lipo kinyume na hili ambalo tumelisoma katika hili somo la tauhidi, moja kwa moja ajue kwamba hilo ni uongo, kwani visa vyenye kuzushwa ni vingi mno. Kwa hiyo hatuwezi kutaja kila kisa chenye kuzushwa. Wewe chukua haya ambayo tumeyasoma na ukisie kwenye hivyo visa ambavyo vinasimuliwa. Kila ambacho kinaenda kinyume na haya ambayo tumeyasoma katika hii elimu ya tauhidi, ujue kwamba jambo hilo ni uongo na ni uzushi. Hadha wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
والملك الذي